Kazi number one, kutengeneza sheria. Kazi yake ya pili ni kuwakilisha, representation. Kazi yake ya tatu, oversighting, kuangalia vile serikali inafanya kazi, asifanye kazi ambayo sio yake.
Naam.
So kama kazi yake ni kutengeneza sheria, kwa nini sheria ikitokea na waseme unaenda referendum anaogopa?
Naam.
Kwa nini aogope? Ni pesa ngapi tunataka ambaye haiko ya kufanya referendum, kama tunaweza chukua bilioni 17 tununue mafuta mbaya ya watu kukula wakufe?
Lakini serikali inasema kwa sasa ina jukumu la kulipa madeni na uchumi umeporomoka.
Madeni lazima yalipwe kwa sababu yalichukuliwa na hii serikali ambayo iko. Si serikali mgeni. Hii serikali ilikuwa relay, mbio za relay. Uko na mwenzako umemweka mbele, umempa kijiti, anazunguka, amepita watu wengine, anakupatia wewe. Wewe sasa ni mbio.
Unakimbia.
Ukishindwa hiyo ni shauri yako. Pana laumu watu wengine.
Kuna hili swala ambayo Mheshimiwa Tandaza ametaja hapa kuhusiana na swala la taifa la Kenya kuelekea katika uchaguzi, siasa pia zinaanza wakati huo huo, na swala la uchaguzi ndio imekuwa kizungumkuti.
Ndio nilikuwa nakuja kukuambia hapo.
Ndiposa nikapendekeza ukaguzi wa uchaguzi mwaka 2022 utarekebishwa namna gani?
Ndio nilikuwa nakujia hapo. Wacha nikuambie, kwanza serikali ya Kenya Kwanza wamesahau ya kwamba walimaliza uchaguzi na wao ndio walishinda kura. Wamesahau. Wanafanya kampeni kila siku throughout. Utaona Ruto akilande hapa, utastukia hajakaa hata kwa ofisi hata kuangalia nini inaendelea. Ndio huyo mzunguko, mzunguko, mzunguko. Akirudi hapa Nairobi the following day ng'ambo, nchi nyingine. Hawa ndio hawajajua, deputy president the same, hawajajua ya kwamba walishinda kura. Kazi yao ni kulaumu Uhuru, kulaumu Uhuru. Waangalie ni nini inafaa wafanye serikali yao isimame imara. Na